Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Kwa sasa Marekani inapendelea kutoa silaha na zana za kijeshi kwa serikali ya Kiev kuliko mawasiliano ya kidiplomasia yenye mada ya maridhiano na Urusi, Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amesema Alhamisi. Kwa maoni ya Blinken, anasema lazima kuwe na amani ya haki na ya kudumu nchini Ukraine, kwa maana tu kwamba inaakisi kanuni za mkataba wa Umoja wa Mataifa. Ikiwa ni amani inayoruhusu Urusi kuweka eneo lote lililonyakuliwa kwa nguvu, hiyo siyo haki, waziri wa mambo ya nje alisema. Pia alieleza kwamba kwa kudumu, alidokeza kwamba hakuna mtu anataka kuona Urusi ikirudia mwaka mmoja au miwili au mitatu baadaye. Anasema kwa kuzingatia kanuni hizo, kila siku tunatafuta njia za kuona ikiwa tunaweza kumaliza vita. Sioni ushahidi kwamba hivi sasa Urusi ina nia ya azimio la kidiplomasia na mazungumzo ambayo yatamaliza vita hivi, Blinken aliwaambia waandishi wa habari wakati wa ziara yake katika mji mkuu wa Niamey. Anasema na kwa hivyo njia ya haraka ya kumaliza ni kuendelea kuunga mkono Ukraine ili iwe na nguvu kwenye uwanja wa vita, ili kwa matumaini wakati fulani Bwana Putin atambue ukweli kwamba hii lazima ikome, kwamba haendi kufanikiwa na amejitayarisha kwa diplomasia na mazungumzo. Siku hiyo ikifika, tutakuwa wa kwanza kushughulika kujaribu kumaliza mambo. Lakini kama nilivyosema, katika wakati huu angalau sioni ushahidi wowote wa hiyo, alisema. Mwanadiplomasia huyo mkuu wa Marekani sasa yuko katika ziara ya Afrika inayojumuisha Ethiopia na Niger. Mkutano wake na wanahabari ulitangazwa moja kwa moja kupitia chaneli rasmi ya YouTube ya idara ya jimbo. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov alisema mapema kuwa Moscow bado iko tayari kwa mazungumzo kuhusu Ukraine. Alisema Urusi itasikiliza mapendekezo ya nchi za Magharibi ikiwa itapendekeza kujadili njia za kupunguza mvutano unaozingatia maslahi ya Moscow. Msemaji Kremlin Dmitry Peskov alisema mazungumzo yenye mada ya Ukraine yanapaswa kufanywa na Washington kwanza kabisa. Kwingineko, Marekani inapinga usitishaji vita nchini Ukraine na kukataa mapendekezo ya suluhu yaliyotolewa hapo awali na China. Mratibu wa Baraza la Usalama la Kitaifa la Marekani kwa mawasiliano ya kimkakati John Kirby amewaambia waandishi wa habari. Anasema kwa hakika tutakuwa na wasiwasi na mapendekezo yoyote kutoka kwa PRC ambayo yatakuwa ya upande mmoja na kutafakari tu mtazamo wa Kirusi. Afisa wa White House alisema, kwa mfano, nyie mliona mpango wa pointi 12 ambao ulikuwa na upotovu mwingi, unataka kusitishwa kwa mapigano, na ingawa hilo linaonekana kwa jambo la busara na linasikika kama jambo zuri, kusitisha mapigano hivi sasa kimsingi kutaidhinisha ushindi wa Urusi, ingeidhinisha ushindi huo kwa kweli kutambua faida za Urusi. Kwa hivyo usitishaji mapigano hivi sasa ungekuwa ukiukwaji mwingine unaoendelea wa mkataba wa Umoja Mataifa. Kirby aliendelea kwa maoni yake. Urusi kimsingi itakuwa huru kutumia usitishaji huo wa mapigano ili kuzidisha misimamo yake nchini Ukraine, kurejesha vikosi vyake na kuwafunza tena wanajeshi wake ili waweze kuanzisha tena mashambulizi. Kusema ukweli, sio hatua ambayo tunaamini kuelekea amani ya haki na ya kudumu. Ikiwa amani itadumu, ikiwa itakuwa ya haki, ikiwa ni endelevu, haiwezi kuwa ya upande mmoja, na lazima ijumuishe kabisa mitazamo ya Kiukraine na kufanya maamuzi ya Kiukraine. Kirby ameongeza kuwa kwa muda mrefu amekuwa akimtaka Rais Xi Jinping wa China kufanya mazungumzo na Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Anasema tunafikiri ni muhimu sana kwa Wachina kupata mtazamo wa Kiukraine hapa na sio Bwana Putin pekee. Alisema tumekuwa tukihimiza hilo kwa muda mrefu. Mwezi Februari, Wizara ya Mambo ya Nje ya China ilichapisha mpango wa amani wenye pointi 12 kwa Ukraine, miongoni mwa mambo mengine akitaka kusitishwa kwa mapigano, mabadilishano ya wafungwa kati ya Moscow na Kiev na hatua za kukomesha vikwazo vya upande mmoja. Beijing alisisitiza kuwa mazungumzo ndiyo suluhisho pekee linalowezekana kwa mzozo wa Ukraine na kutoa wito kwa pande zote kuunga mkono Moscow na Kiev katika kufanya kazi katika mwelekeo mmoja na kuanzisha tena mazungumzo ya moja kwa moja haraka iwezekanavyo. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko, jeshi la Urusi limeripoti kutumwa kwa nafasi za uongo na wanajeshi wa Ukraine katika sehemu ya mbele ya Svatova Kremenaya. Luteni Kanali mstaafu wa wanamgambo wa Jamhuri ya Watu Lugansk Andrei Marochko amesema Ijumaa. Anasema makundi ya Kiukraine yenye silaha yamekuwa yakipeleka nafasi za uongo karibu na Svatova na Kremenaya ili kuwahadaa askari wetu. Wanamgambo wa Ukraine wamekuwa wakifanya shughuli za uhandisi ili kuficha nafasi zao na kupeleka nafasi za uongo, alisema akinukuu data ya upelelezi wa Kirusi. Kulingana na Marochko, askari wa Kiukraine wamekuwa wakiweka magari ya kivita ya dumi na mifumo ya usanifu kwa madhumuni hayo.
Hapo awali Marochko alisema kwamba askari wa Ukraine walikuwa wakiacha nafasi kuelekea Svatove na Kreminna, huku kukiwa na mafanikio kwa upande wa jeshi la Urusi. Kwingineko, vikosi vya Urusi vimesonga mbele kwenye mstari wa mbele wa Marinka kwa usaidizi wa mashambulizi kutoka kwenye kikosi cha kwanza cha wanajeshi wa Donetsk na kuharibu ngome tatu za Ukraine. Ivan Bigma, msemaji wa kundi la vikosi vya kusini, anasema siku ya Ijumaa. Anasema vitengo vya silaha vya kikosi cha kwanza cha wanajeshi wa Donetsk viliharibu ngome tatu za wanajeshi wa Ukraine kwa kutumia mfumo wa kurusha roketi nyingi kuhakikisha vitengo vya mashambulizi vinasonga mbele. Pia Bigma alisema kikosi cha 238 cha silaha kiliharibu nafasi ya kurusha askari wa Ukraine na wafanyakazi na bunduki 152 mm Giant Sint-B kwa kutumia mfumo wa 152 mm Msta-B Hausa karibu na Avdiivka. Wakati wa operesheni ya upelelezi iliyohusisha ndege isiyo na rubani ya Orlan 10, watu wenye mizinga Kirusi waligundua na kuharibu ghala la kuhifadhia risasi la Ukraine, Bigma aliongeza. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, malengo ya Slovakia na Poland ya kusambaza ndege za kivita za MiG-29 kwa serikali ya Kiev inaonekana kama jaribio la kuondoa vifaa visivyo vya lazima vilivyopitwa na wakati, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amesema Ijumaa. Anasema kuna hisia kwamba nchi hizi zinajishughulisha na utupaji wa vifaa visivyo vya lazima, katibu wa uandishi wa habari wa Kremlin alisema akitoa maoni yake juu ya suala hili. Uwasilishaji wa ndege za kivita na Poland na Slovakia kwa serikali ya Kiev hautaweza kuathiri matokeo ya mzozo huo, Peskov alisema. Anasema bila shaka sivyo, huhitaji kuwa mtaalamu wa kijeshi kusema kwamba hii haiwezi kuwa na athari yoyote. Rais wa Poland Andrzej Duda alitangaza mnamo Machi 16 kwamba Warsaw itawakabidhi wapiganaji wanne wa kwanza wa MiG-29 kwa serikali ya Kiev katika siku zijazo. Serikali ya Slovakia ilitangaza uamuzi wake mapema Ijumaa na kuhamisha ndege 13 za kivita za MiG-29 hadi Ukraine. Kwingineko, Moscow inalaani vikali vitendo vya Kiev dhidi ya imani ya Orthodox. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amewaambia waandishi wa habari Ijumaa. Anasema, ningependa kueleza masikitiko yangu makubwa kwamba jumuiya ya kimataifa imeshindwa kulaani ipasavyo vitendo hivi visivyo halali vinavyofanywa na serikali ya Kiev. Tunavilaani kwa nguvu zote. Bila shaka utawala wa Kiev kwa mara nyingine tena unafichua asili yake kupitia vitendo vyake visivyo halali na uvunjaji wa kanisa. Ni asili yake tunayopigana nayo. Ni hali hii hii tunayotaka kuifuta kupitia operesheni inayoendelea hivi sasa. Inathibitisha tena na kuweka wazi kuwa tunafanya jambo sahihi kabisa. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Wababe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.